Jambo jambo, watoto wa Mungu, hamjambo. Matumaini yangu popote ulipo uko mzima, kwa sababu Yesu wetu ni mwema kila wakati. Acha waliokuwa wake, hapana, acha waliokuwa wake. Matumaini yangu popote ulipo uko mzima na nguvu tele. Kwa siku ya leo, ndugu yangu, tunakia na titre ya kusema mfuata Yesu sharti apate mateso. Unapomfuata Yesu ndugu yangu, ujue mateso iko nyuma yako. Unapomfuata Yesu, jua mateso iko nyuma yako. Tuombe Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristu uliye mahali pa kuinuka, tunakushukuru kwa kutupatia tena siku ingine kama siku ya leo. Baba, tazama ni kipindi cha kusema neno lako. Tunakuita mfalme na kusema uwe pamoja nasi. Usituachilie kamwe Yesu Kristo, uwe pamoja na mtazamaji na msikilizaji. Wanaposikia neno hili mfalme, hapa watie nguvu ili wasivunjike, wapate kuona ufalme wa mbingu. Baba, tunakushukuru. Tunaalika Roho Mtakatifu yako ipate kushuka, kwa sababu Roho Mtakatifu yako ndio kila kitu na ndio msemaji wa mwisho. Tunakualika Yesu Kristo, tunasema uwe pamoja nasi. Ni katika jina Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, kwa siku ya leo tunakaa na titre ya kusema mfuata Yesu sharti upate mateso, kwa sababu hautajiita niko Mkristo kisha ukatale mateso itakayokufuata nyuma. Hapana na maana. Unapomfuata Yesu huyo abia kweli, ndugu yangu, huyo abia kweli, jua ya kusema mateso iko nyuma yako. Wewe jikubali tu kusema hapa natafuta wokovu, ninapopata wokovu najua mateso, shida, magumu, jaribu biko nyuma yangu. Sasa utakapojua vile kusema biko nyuma yangu, na utasimama katika msingi wa Yesu Kristo. Lakini usipojua ile, ujue ndugu yangu, vitakapokufikia ni mara moja unavunjia, kwa sababu unashindwa kujifikiria kusema Yesu Kristo aliteswa mara ngapi, lakini akuvunjika moyo. Angevunjika moyo kama Wakristo wa leo, sijui kama tungelipata huo wokovu tuko nao. Tuangalie kitabu cha Yohane. Mara moja tufungule maandiko. Kitabu cha Yohane. Tuangalie kitabu cha Yohane 16:33, tusisi wanasema. 16:33 wanasema, maneno haya nimewaambia ninyi mupate kuwa na salama ndani yangu. Katika dunia mutapata mateso, lakini furahini mioyoni, mimi nimeshinda dunia. Mimi nimeshinda dunia. Aha. Kumbe ndani ya Yesu Kristo mko salama. Unapompata Yesu Kristo ndugu yangu, unapata kwanza salama, kitu kia kwanza. Kwa sababu kitu kia kwanza mbele anatutangulizia salama, anatuambia muwe na salama ndani yangu. Sasa ukikala ndani ya Yesu Kristo na Yesu anaikala ndani yako, jua utapata salama. Jua utapata salama ndugu yangu. Kwa sababu ukikuwa mgumu ya nje ingine ndani, jua salama kwako hautaupata. Lakini ukikala ndani ya Yesu na Yesu ndani yako, jua kwamba ya kusema salama unaupata. Na ukipata salama hii yote kikufuata, mateso nini, jaribu, utajua kusema mimi hapa niko ndani ya Yesu, niko tu msalama tu, na kuna kenyewe kitanifikia kwa sababu niko msalama. Anasema ya kusema katika dunia mutapata mateso. Aha. Katika dunia hii mutapata mateso kwa sababu mnamfuata Yesu Kristo. Kwa sababu mnamfuata Yesu Kristo. Ukimfuata Yesu ujue ya kusema mateso iko nyuma yako ndugu yangu. We hautaikatala mateso kwa sababu mwinjilishi wa wokovu ya kukuletea wokovu wewe aliteswa bingapi?
Alipigwa bingapi, alizarauliwa bingapi, lakini hakuacha. Alisema wokovu wafikie tu watu. Wokovu wafikie tu kwa yule atakayenikubali kuwa Bwana Mwokozi wake. Lakini we ndugu yangu, ukijaribiwa kadogo unaanguka muimani. Ukisemewa tu ndugu yangu unaanguka muimani. Kwa nini? Yesu Kristo angeanguka kweli, tungelipata wokovu wa leo tuko nao? Yesu Kristo angelianguka, angevunjika moyo kusema mbona mateso napita, mbona mimi napigwa sana, mbona nadharauliwa sana. Kweli huyo wokovu tungelipata, ingelifika kwetu sie? Aingelifika, tungelibakilia msheria. Lakini alisimama katika imani yake ya kusema hapana, nina lengo fulani, kwa kusema niwapatanishe watu na Mungu yafaa mbele. Kumbe nisimame katika hii mateso yote niko naipata, hakuna shida, kwa sababu nipate kusimamisha wale watu, kuwaunganisha watu na Mungu. Ni kupitia mateso yake ndugu yangu, ni kupitia kumwanga damu yake, ni kupitia mateso aliyopitia, kudharauliwa, kuchekwa, kutukanwa, na ndio maana tunapata wokovu ndugu yangu. Lakini unapovunjika moyo ya kusema kwa nini nadharauliwa, kwa nini naachwa, kwa nini natukanwa, kwa nini nafanywa chochote. Kuko mwingine ukimwambia hiyo mapambo sio ya kwako, mapambo ni ya Isabel. Kuko mwingine anajipamba, unaangalia, unasikia na boka kumwangalia, unasikia na boka kumwangalia mtu mwingine, mapambo inakosa vile kitu gani ndugu yangu? Na Isabel anarudia, Mike anajipodoa, ukimwambia hiyo mapambo sio ya kwako, hapana, ni mapambo ya Isabel. Anakuambia sasa niishi je? Sizoei kuishi bila kujitia makeup. Sizoei kuishi bila kujipenta. Mpaka nijipente ndio najua sema hapa navala saa mzuri. Ndio nione sasa hapa nakuwa mzuri. Unasikia? Sasa huyo mtu wa vile kweli akiacha, baki mcheka kweli, ataendelea mwokovu? Hawezi endelea mwokovu. Ndugu yangu, bakuzoee gisi ulivyo. Bakuzoee gisi ulivyo ndugu yangu. Hapana kuvunjika moyo ya kusema mimi nachekwa sana, mimi nadharauliwa sana. Yesu angevunjika moyo ndugu yangu, leo hatungekuwa na wokovu. Bana tuambia kusema mtapata mateso katika dunia mtapata mateso, lakini furahini mioyoni. Unapopata mateso kwa ajili ya Yesu, furahi ndugu yangu. Sio kwa ajili yako wewe mwenyewe, hapana. Sio kwa ajili unaenda kutukana kule, kusimangana kule, kupigana, kudharauliana, kisha upate mateso ya kusema oh, mimi napata mateso kwa sababu ya Yesu, hapana. Lakini wanapokutukana kwa ajili ya Yesu, unapoachiwa kwa ajili ya Yesu, unapodharauliwa kwa ajili ya Yesu, furahi ndugu yangu. Furahi kwa sababu baadaye utapata taji yako ya uzima, baadaye utamuona Mungu, baadaye utafufua katika wokovu wako ndugu yangu, kwa sababu ulivumilia mateso yote, ulivumilia ziki yote ya dunia. Furahini, ulifurahi tu. We furahi tu. Baki kutukana huko mchawi, huko mlozi, furahi. Baki kutukana angalia lango vile mzimu, sura mubaya sa mzimu, furahi. Baki kutukana sema angalia wala pendeza na kwa vile kitu gani, kwa mama mzima, mtoto kidogo wa miaka 30, wa miaka 30 combien huko, lakini anakuwa anasema mama mzima, mtoto wa kenza wa venta. Furahi katika Yesu. Furahi, furahi. Anakuambia mimi nimeshinda dunia. Yesu Kristo alishinda, na ndio maana alikuja kama binadamu. Yesu ni roho, lakini alikuja kama binadamu. Kwa sababu hautasema ya kusema Yesu kwa sababu juu Yesu alishinda, yeye alikuwa ni roho. Alizaliwa kama weye, anakomala, anatembea, anatembea, anakula, anafanya kila kitu kama wewe jinsi ulivyofanya. Kwa nini alishinda? Kwa nini alishinda? Anakuambia mimi nimeshinda dunia. Mimi nimeshinda dunia na nyinyi shindeni dunia. Shindeni dunia. Najua utaniambia kusema Yesu ni roho kwa sababu alizaliwa bila mchanganyiko ya mbegu ya baba na mama, bien sûr, lakini ile roho Yenye Yesu ni roho, na njoo anatupatia na sisi kwa sababu ya kushinda. Bila roho hautashinda ndugu yangu. Bila Roho Mtakatifu hautashinda. Kumbe ndugu yangu, usijifikiria kusema Yesu alikuwa ni roho, yeye alizaliwa bila mbegu ya mwanaume, usijifikirie vile. Alizaliwa kama wewe binadamu, lakini alishinda. Alitukanwa vingapi? Au yafika hata mlikucha, hata chembe au yafika Yesu aliteseka. Hata chembe au yafika hata. Walimupiga bila huruma, damu iko natoka fasi moja pale pale, wanapiga mara mbili, mara tatu, mara 10 pa fasi moja, nyama iko naondoka, nyama iko natoka. Wewe ushapigwa vile. Ushapigwa vile wewe. Hatuyafikia hata chembe. Juu ya kutukaniwa, baki kutukana kule nje ndugu yangu, hawatutoshi ngozi, hawatakutosha lolote, hawatakugondesha, hawatakufanya chochote. Lakini ndugu yangu leo unaanza kusema hapana, mimi nachoka na wokovu, hapana. Nacho kwa sababu haukuokoka au kutafuta wokovu kamili. Ungelitafuta wokovu kamili ndugu yangu, haungesema unachoka, hapana. Ungeliendelea katika wokovu yako. Kwa sababu uliingilia labda kwa ajili ya mtu mwingine, au uliingilia kwa sababu acha nijaribu nipime, au kwa ajili ya magonjwa ilikusumbua, au kwa ajili ya kitu fulani kile kilikusumbua, ukasema acha niokoke tu kwa sababu nifaidike kwa kile kitu ninachokitafuta. Lakini ungelisimama kwa ajili ya wokovu ya kusema kesho ninapokufa nione ufalme wa mbinguni, kwa sababu baada ya maisha hii ndugu yangu tunaishi duniani, kuna maisha mengine baadaye. Tunaanza azero sasa. Ishi maisha matakatifu ndugu yangu, mtafute Mungu. Mtafute Mungu ndugu yangu. Usifurahishe binadamu, hapana. Usifurahishe binadamu wakutape tu. Wakuwe ule anapendeza, ule kwa hivi, ule mpendezeshe Mungu. Heshima ya Mungu inatosha kushinda binadamu ndugu yangu. Binadamu atakuheshimia leo, kesho anakudharau. Kumbe ndugu yangu, shinda dunia. Yesu Kristo anatuambia hapa, mimi nimeshinda. Yeye alishinda. Alishinda je? Na mwili walipiga ni kama mwili wetu. Bana mpiga kama mwili wetu huyu huyu. Alitukanwa, alizarauliwa. Tena ndio alitukanwa live tu hivyo yuko anajisikilia. Alichekwa hivi, yuko akipita anachekwa, anajisikilia kujisikilia. Mara na wewe unakia kuambia sasa bali kudharau hivi, bali kucheka hivi. Yeye alijisikilia mwenyewe, kwani asivunjike moyo? Kwa sababu alijua lengo yake ya upatanisho. Kumbe na wewe kisa alishakuja kutupatanisha. Simama na wewe katika wokovu yako. Simama na wewe katika wokovu yako ndugu yangu. Usiache wokovu kwa ajili ya mtu, hapana. Usiache wokovu kwa sababu ya kutukanwa wala kudharauliwa au kwa ajili ya Bwana, hapana ndugu yangu. Angalia dunia kisi inakuwa ndugu yangu. Ni parapanda tu nabakia kulia ndugu yangu, ni parapanda kulia tu. Dunia hamna tena raha ya kuishi, hamna tena raha ya kuishi duniani, hamuna, hamuna. Sasa ni furaha gani yenyewe uiache wokovu ukalombea dunia tu? Simama katika mateso yako ndugu yangu. Beba msalaba yako. Na njoo Yesu alisema kila mtu achukue msalaba wake anifuate, sio msalaba wa kimuti, hapana. Ni ile mateso yenyewe utaipata. Unaposhinda na Mungu atakushindia, atakuwa pamoja nawe. Ukishindwa na Mungu anatoka ndani yako na kuacha kwa sababu ulishindwa ndugu yangu. Simama katika neno la Mungu. Simama katika Yesu Kristo ndugu yangu, naye atakusaidia. Usivunjike tamaa, usikate tamaa, usivunjike moyo. Tuangalie kitabu cha Yohana nani? Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 2, Petro wa kwanza 2, 2:21, 2:21. Banatuambia kusema kwa sababu muliitwa kwa ile maana Kristo aliteswa kwa ajili yenu, vile vile akiwaachia ninyi mfano mfuate nyao yake. Yesu aliteswa kwa ajili yetu. Haleluya watu wa Mungu, haleluya, haleluya.
Kumbuka kwanza, ikalo unafikiria kusema Yesu aliteswa kwa ajili yetu sisi, haina kwa ajili yake, hapana. Sio kwa ajili yake, hapana. Ni kwa ajili yetu sisi tulikuwa watenda dhambi, sisi tuliofungwa na vifungo vya shetani. Aliteswa kwa sababu haya tufungue kile kifungo cha shetani. Haya tufungue kwa sababu tunafungwa kwa muda mrefu, ndugu yangu. Kuna wengine wanafungwa na magonjwa, kuna wengine wanafungwa na uchawi, kuna wengine wanafungwa na ulozi, kuna wengine wanafungwa kwa vitu vya mingi sana. Yesu akaona hapana, acha niende niwakomboe, vifungo vinapita. Kipindi alishuka ni kwa ajili yetu, ndugu yangu. Aliteswa, alipigwa, alizarauliwa kwa ajili yako wewe na mimi tupate wokovu, ndugu yangu. Sasa ile wokovu aliteswa, Aliteswa, alipigwa kwa ajili yetu. Kwa nini anatuambia tufuate na si nyao yake? Tumfuate Yesu Kristo na si nyao yenyewe alitembelea mwana, tumfuate. Tumfuate na si nyao yake. Tusipate tu katika jaribu tu kadogo, mimi naacha wokovu. Kajaribu kadogo, mimi naacha wokovu. Acha. Siku ya mwisho ndio utajua sasa niliachiaka nini wokovu. Siku ya hukumu ndio utajua kusema kumbe ningeendelea na wokovu wangu ningesimama. Sikupata faida katika dunia. Wewe acha ndugu yangu, utapata mtu wa kukubembeleza, hapana. Lakini jua utapata mateso tu. Na mateso ikikufuata, jua kwamba ya kusema kwanza, kitu kia kwanza tujue kusema mtu anapopata mateso, anapopata jaribu, anapata kusogezwa karibu na Mungu. Kwa sababu hautatoka katika maombi. Utakuwa muda wote na maombi, kwa unajisogeza mbele ya Mungu, unajisogeza mbele ya Mungu, unajisogeza mbele ya Mungu ndugu yangu, na utajua kuomba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile jaribu unaipata, kwa sababu ya ile mateso yenyewe unaipata. Sasa ukikuwa mfuraha utamsaulika na Mungu. Kwa wengine wakipata tu mali, wakipata chochote tu, wanamsahau Mungu. Na mbele walikuwa naomba, Mungu wangu nisaidie, ukinibariki tu, ukinibariki Baba, nitafanya make takutumikia. Hiyo mali akipata anakuambia niko busy, sijui napanga mbele bia maisha, sijui nafanya hivi. Hanasaulika kama ile mali alipata kwa kumuomba Mungu. Watu wanajisaulika. Tuko tunajisaulika sana ndugu yangu. Tuache kujisaulika, tuache kujisaulika. Tuache kujisaulika. Tunapomtafuta Mungu kwa bidii, akikupatia kile kenye ulikuwa unakitafuta, simama na wewe katika neno la Mungu, kwa sababu kile ulikuwa unakitafuta ukimwacha Mungu kikikuponyoka, utamrudilia nani tena? Kumbe ndugu yangu, simama katika mateso yako ili upate kuona ufalme wa mbingu. Simama katika ufalme wako ndugu yangu. Simama, simama katika imani yako. Usiache imani kwa sababu ya jaribu. Usiache imani kwa sababu ya mateso. Usiache imani kwa sababu ya kupigwa, ya kusemwa. Au ni binadamu tu. Binadamu hata mstop kusema hapana. Masikio yako ndugu yangu ina uwezo ya kusikia, lakini kinywa kina uwezo ya kusimamisha maneno usiseme. We pata mateso tu, lakini uvumilie. Hapana kujitompola, hapana kusema sema sana, kwa sababu watu wa mingi wakipata mateso wanakuwa njoo wokovu huyu, mimi naacha. Kama njoo wokovu huyu, mimi nauacha, hapana, sio wokovu huyu. Angalia, mbona wengine wanasema neno mingi sana, wanamtukana Mungu, wanamdharau Mungu, wananungunika mafasi yote yenyewe wanajisikia. Haujui kama mateso yako njoo kilalo cha kukuvusha. Haujui kama mateso yako hiyo njoo ya kuunganisha wewe na Mungu. Haujui jaribu yako ile njoo kukusogeza ujue kuomba. Lakini unajitompola, unajitosha presence ya Mungu. Kwa nini ndugu yangu? Rudia katika peji yako, rudia katika wokovu. Wewe ulioanguka kwa sababu ya kukosa chakula, wewe ulioanguka kwa sababu ya kukosa mavazi, wewe ulioanguka kwa sababu ya kukosa makuta, rudia pa peji yako ndugu yangu. Watu wengine wakikosa tu kama ni chakula, basi mimi hapana, sio wokovu huyu, sio wokovu, anaacha. Wakikosa mavazi anaacha. Wengine wanaingilia tu kwa sababu ya makuta, wengine wanaingilia tu kwa sababu ya kitu fulani, muokovu.
Wokovu sio vile. Wokovu ni kutafuta ufafanuzi wako wa maisha ya kesho baada ya leo. Tafuta ufafanuzi wako wa kesho. Utaishi je baada ya kifo kyako? Baada ya kifo utaishi maisha ya furaha au maisha ya mateso? Unaikala muda tu unajifikiria, nitaishi je baada ya kifo? Kisha hukumu nitaishi je? Jibu unayo mwenyewe. Kama utaishi kitu gani, kama utaishi ni mfuraha, kama ni mateso, jibu unayo ndugu yangu. Kumbe simama katika wokovu yako ndugu yangu, usijiachilie, hapana. Simama katika wokovu na Mungu atakusaidia na Mungu atakusimamisha. Lakini ukikuwa sote unajitompola, sote unasema kama unafanya vitu visivyo stahili, ndugu yangu, hautamuona Mungu, hapana. Mungu anakujitompola, Mungu ana kila siku kujisema sema, hapana, wala manunguniko. Anakuambia tafuta usalama. Usalama uko ndani ya Yesu Kristo. Usalama uko ndani yake. Unapokala ndani yake na anakala ndani yako, utapata salama. Hata mateso ikuye, unafurahia tu. Hata majaribu ikuye, unasema hii majaribu nitaivuka, kwa sababu una salama ndani yako na ulishajua. Lakini usipokuwa na salama ndugu yangu, unavunjika moyo na kujitompola muda wote kulialia, unakuwa mtu kulialia. Tafuta usalama ndani ya Yesu. Muna usalama. Anashatuambia katika kitabu cha Yohane. Yohane 6:33 anatuambia kusema, Yohane 16:33 anatuambia kusema, tafuta usalama ndani yangu. Kumbe usalama uko ndani ya Yesu Kristo. Usalama haina katika dunia, hapana. Usalama haina katika dunia. Hamuna usalama humu. Hamuna usalama katika dunia. Usalama uko ndani ya Yesu Kristo. Ikaa ndani ya Yesu na Yesu Kristo aikale ndani yako ndugu yangu. Mungu akupatie neema. Neema ya Bwana iwe juu yako ndugu yangu, ili upate kusikiliza neno hili na usimame katika neno lako. Usiache wokovu kwa sababu ya Bwana anakupiga sana. Usiache wokovu kwa sababu ya Bwana anakutesa sana. Usiache wokovu juu ya Biblia anakudharaulisha. Usiache wokovu kwa sababu ya Biblia anakutukanisha. Usiache wokovu kwa ajili ya mtoto wala watoto. Usiache wokovu kwa ajili ya kitu fulani. Ndugu yangu, simama katika wokovu yako ili kesho upate kumuona Mungu. Katika hukumu hakuna mtu atasimama na mwenzake. Hakuna mtu atasimama na ule ulikuwa unamuita baby baby. Hakuna mtu atasimama na ule mtoto ulikuwa unampenda sana, hapana. Hakuna mtu atasimama na mtu. Kila mtu atasimama kivyake. Kumbe ndugu yangu, tafuta wokovu. Usiingilie juu ya kitu, hapana. Simama katika neno lako, simama katika wokovu yako. Usivunjike moyo, simama katika mateso yako ndugu yangu, ili ipate kukuvusha kilalo. Hiyo mateso ndio kilalo kyako ndugu yangu. Mungu akusaidie na Mungu akupatie neema ili upate kusikia neno hili na usimame katika mateso yako ya kumuona Mungu, kwa sababu anatuambia tufuate nyao ya Yesu Kristo. Mungu akubariki, neema ya Bwana iwe juu yako. Amen.